Uovu unaopangwa tutaupata. Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda naondoka. Hiyo serikali ya samaki. Damu ya Mtanzania ituume. Tusiwe tunamwaga damu bila sababu.
Nitaingia mwenyewe vitani nikiona mtu anamnyanyasa diwani au meya au kumzuia mbunge kufanya kazi yake. Sitaki watu wachanganywe, wanawatia hofu. Unakuta madiwani.
Hatuko hapa kuelekezwa nini cha kufanya ndani ya nchi yetu.
Ilikuwa na changamoto za siasa. Wamejinyima maendeleo baada ya kuruhusu wanasiasa uchwala ambao wanaishi kutaja majina ya watu badala ya kutaja maendeleo ya watu.
Kikao ambacho kimeazimia kuwatumia na kuwachochea vijana kwa kuzusha tuhuma dhidi ya jeshi la polisi, kufanya siasa chonganishi kwenye misiba na kushusha morali kwa jeshi la polisi ili washindwe kufanya kazi yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao.
Na ndio maana mimi nakuomba Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, kamwambie Daktari Samia Suluhu Hassan alale usingizi. Na kwa nini alale usingizi? Ukiona viongozi wakubwa wameishiwa hoja, wanamtaja Makonda mkuu wa mkoa wakati wao ni viongozi wa kitaifa, jua kuna mahala wamekwama.
Nataka niwaambie vikao vyote vitakavyokwenda kupanga uovu huu, kukemea mambo haya. Lakini nilikuwa nasikiliza kwa makini maelezo yaliyotolewa na Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi. Nimerushiwa na nimeisikiliza vizuri sana clip ya Mheshimiwa Slaa wa Chadema na vile vile clip ya yule ndugu Joseph Yona wa Chalinze, wote wakitoa taswira ya mipango ya uvunjifu wa amani inayopangwa na baadhi ya vyama vya siasa.
Tunamuondoa kwenye nafasi yake, na tangazo hili tumelitangaza hapa hadharani.